بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. قال المؤلف رحمه الله: حكم الهازل والجاد والخاكرة فيها نواقض. Hii ni hukmu ya hazil, mwenye kufanya mzaha, waljadi, na mkweli, walkhaif, na mwenye kuogopa, walmukrah, na mwenye kulazimishwa, fi hadhihi nawaqidh, katika hivi vitenguzi vya Uislamu. Tulisoma wiki iliyopita vitenguzi 10 vya Uislamu, ambapo mtu akifanya kimoja katika hivyo amejitoa mwenyewe katika Uislamu. Sasa leo Sheikh anaelezea hukumu ya mwenye kufanya mzaha au mwenye kufanya kweli na mwenye kuogopa na mwenye kulazimishwa kwa hivi vitenguzi vya Uislamu. Qala Sheikh rahimahullah: wala farqa fi jamii hadhihi an-nawaqid baina al-hazil wal-jaddi wal-khaif ala malihi wa jahihi illa al-mukrah. Hakuna farka katika vitenguzi hivi vyote baina ya mwenye kufanya mzaha na mwenye kufanya kweli na mwenye kuogopea mali yake na cheo chake. Hakuna farka. Ni kwamba mtu anayefanya moja katika vitenguzi hivi amejitoa katika Uislamu mwenyewe, sawa alifanya mzaha au alikuwa ni mkweli au alikuwa anaogopea mali yake na cheo chake. Illa almukrah, isipokuwa aliyelazimishwa. Aliyelazimishwa kufanya moja katika vitenguzi vya Uislamu akafanya hivyo kwa kulazimishwa, huyu hatakuwa ametoka katika Uislamu. Ndio wala farqa fi jamii hadhihi an-nawaqidh baina al-hazil wal-jaddi wal-khaif ala malihi wa jahihi illa al-mukrah. Qala wa kulluha min a'dhami ma yakunu khataran, vyote vitenguzi hivyo ni katika mambo makubwa ambayo inakuwa ni hatari kwa Muislamu. Wa aktharu ma yakunu wuqu'an, na ni sana inavyotokea mambo haya. Mambo haya ni hatari sana na mara nyingi yanatokea mambo haya. Fayambaghi lilmuslim an yahdharaha wa yakhafa minha ala nafsihi, inatakikana kwa Muislamu kuyatahadhari mambo haya na kuiogopea nafsi yake kuyafanya mambo haya au kufanya moja katika haya yanayotengua Uislamu. Haya ni katika mambo ya hatari sana, ni katika mambo ambayo yanatokea sana kwa baadhi ya watu. Fayambaghi lilmuslim an yahdharaha wa yakhafa minha ala nafsihi, inatakikana kwa Muislamu kuyatahadhari mambo haya na kuiogopea nafsi yake kwa mambo haya. Dalilu dhalik, dalili ya hayo, qala Allahu ta'ala: qul abillahi wa ayatihi wa rasulihi kuntum tastahzi'un la ta'tadhiru qad kafartum ba'da imanikum. Sema kwa Allah na aya zake, alama zake na mtume wake, nyinyi mlikuwa mkifanya istihza. La ta'tadhiru, msitoe udhuru. Qad kafartum ba'da imanikum, mmesha kufuru baada ya Uislamu wenu. Qul abillahi wa ayatihi wa rasulihi kuntum tastahzi'un, sema hivi kwa Allah na alama zake na mtume wake, nyinyi mlikuwa mkifanya istihza. La ta'tadhiru, msitoe udhuru. Qad kafartum ba'da imanikum, mmesha kufuru baada ya Uislamu wenu. Hii ilishuka kwa wale wanafiki waliokuwa wakiwadharau masahaba wa Mtume sallam na kuwasema kwamba wanakula sana na ni waoga sana vitani. Wasema wanakula sana na ni waoga sana ukikutana na maadui. Sasa mmoja katika masahaba akawasikia wanafiki wanasema hivyo, akawaambia nitakwenda kumwambia Mtume sallam maneno mlioyasema. Na kweli akaenda kumwambia Mtume sallam, wao wakajitetea, oh, tulikuwa tukifanya istizaa, ilikuwa ni mazungumzo tu ya safarini. Ndio Allah akashukisha aya hii, qul abillahi ayatihi wa rasulihi tastahzi'un La ta'tadhiru, msitoe udhuru tena, qad kafartum ba'da imanikum. Kwa hiyo aya hii au aya hizi ni dalili ya kwamba hata kufanya istiza, mzaha, mwenye kufanya mzaha katika mambo ya dini anatoka katika Uislamu, amejitoa mwenyewe, haitui mambo ya istihza katika dini wala jambo lolote. Kwa aya ni dalili ya kwamba kufanya mzaha katika masuala ya dini ni ukafiri, mtu anajitoa mwenyewe katika Uislamu. Ndio maana Sheikh anasema inatakikana kwa Muislamu atahadhari mambo haya na aiogopee nafsi yake mambo haya ambayo yanamtoa mtu katika Uislamu. Na Sheikh hapa amesema kwamba haya ni mambo ya hatari na yanatokea sana. Mambo haya ni hatari na yanatokea sana kwa baadhi ya watu wanapokaa katika vikao vyao, wana mambo hayo ya istihza, kuifanyia istihza dini na kufanyia mzaha dini. Wanafanya hivi watu wengi sana wanavyokaa katika vibaraza vyao, vikao vile vya kahawa, wana maneno hayo machafu machafu ya kuifanyia istihza dini kama hivyo walivyofanya hawa wanafiki. Kwa ni hatari kwa Muislamu, anatakiwa alinde ulimi wake, alinde ulimi wake na mambo ya kufanyia mzaha jambo lolote katika jambo la dini, iwe ni sunna iwe ni nini. Ukifanya istihza tayari umejitoa mwenyewe katika dini. Ama almukrah, ama mwenye kulazimishwa, mwenye kulazimishwa kufanya moja katika haya, huyu hatoki katika Uislamu. Wa dalilu almukrah, dalili ya huu mwenye kulazimishwa kwamba hatoki katika Uislamu, qauluhu ta'ala man kafara billahi min ba'di imani illa man ukriha wa qalbuhu mutma'innun bil iman, mwenye kumkufuru Allah baada ya imani yake isipokuwa aliyelazimishwa hali moyo wake umetulizana katika imani. Aliyelazimishwa na mtu ambaye hamuwezi, sio alazimishwe na mtu ambaye anamuweza. Analazimishwa na mtu ambaye hamuwezi na anaweza akamdhuru, ana silaha, akalazimishwa kwamba kufuru, tukana Uislamu, tukane mtume, hapo huyo amtukane na huku moyo wake umetulizana katika imani, huyu hakufuru, sababu amelazimishwa na mtu ambaye angeweza kumdhuru kweli. Tumeelewa? Kwa hiyo huyu ni mwenye kulazimishwa, hatoki katika Uislamu vyovyote anavyosema, vyovyote anavyofanya dhidi ya Uislamu, kwa sababu amelazimishwa. Huyu hatoki katika Uislamu kwa udhuru huu wa kulazimishwa, kwa sababu anafanya jambo lile la ukafiri na moyo wake umetulizana katika imani. Walakin man sharaha bilkufri sadran fa'alayhim ghadabun min Allah walahum adhabun adhim, lakini yule ambaye Allah amemkunjulia kifua chake kwa ukafiri, hawa ndio wana ghadhabu ya Allah na wana adhabu kubwa, wale makafiri ambao hawakulazimishwa, wamemkufuru Allah na mtume kwa khiari zao, hawa watakuwa na adhabu ya milele siku ya Kiyama. Lakini aliyelazimishwa, Muislamu mu'min amelazimishwa kukufuru, akafanya ukafiri ule na moyo wake unatulizana katika imani, huyu hatoki katika Uislamu. Anaambiwa atamke maneno ya ukafiri na huku moyo wake uko katika imani, huyu hajatoka katika Uislamu. Yakulu Sheikh Raji Nawaqidh al-Islam lisamahati Sheikh Abdul Aziz bin Baz rahimahullahu ta'ala. Ammar bin Yasir as-sahabi al-jalil alilazimishwa kumkufuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtukana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akaenda kwa Mtume akamwambia, fa in yaudu fa'ud, wakirudia kukulazimisha na wewe tukana, wakirudia kukulazimisha tukana, mtukane mimi, kufuru, lakini moyo wako katika Uislamu hukufuru. Ammar bin Yasir as-sahabi al-jalil alinyanyaswa na makafiri Makuraishi pale Maka, wakamwekea jiwe juu ya kifua, wakamnyanyasa na kumtia mikuki, wakamwambia kufuru, mtukane Mtume. Akamtukana Mtume, kisha haraka haraka akaenda kwa Mtume, ya Rasulullah, nimelazimishwa, nimeambiwa nikutukane, nifanye nini? Fa in yaudu fa'ud, kirudia kukilazimisha rudia hivyo hivyo kutukana, lakini moyo uko katika imani yako kamili, hutoki katika Uislamu. Hii ndiyo hukumu ya almukrah, mwenye kulazimishwa.
Ni makafiri Makuraishi waliokuwa na silaha na kumwadhibu huyo Ammar bin Yasir radhiyallahu anhu. Si mtu ambaye hakuwezi, mtoto mdogo eti akwambia kufuru kidogo wa kufuru. Hapana, ulazimishwe na mtu ambaye hakuwezi, anakukudhuru hapo kweli. Taarifu al-iman. Al-imanu lughatan at-tasdiq. Imani katika lugha ya Kiarabu ni kusaddiq, ndio iman kama fi Fath al-Bari. Wa sharhan nutqu wa shar'an nutqun bil lisan wa i'tiqadun bil janan wa 'amalun bil jawarih wal arkan wa yazidu bit ta'ah wa yanqusu bil ma'siyah. Sheikh anaeleza maelezo na taarifu ya iman. Imani kisheria ni kutamka kwa ulimi na kuitakidi kwa moyo na kufanya amal kwa viungo. Wa amalun bil jawarih wal arkan, kufanya amal kwa viungo, sala, zaka unazifanya kwa viungo vyako. Wa yazidu bitaa wa yankusu bil ma'siyah, imani hii inazidi kwa kufanya taa na inapungua kwa kufanya maasiya. Yazidu wa yazidu bitaa wa yankusu bil ma'siyah, imani inazidi kwa kufanya taa na inapungua kwa kufanya maasiya. Yaqulu hadha sharih, akielezea fakra hii kwamba iman yazidu fi taa bitaa wa yanqusu bil ma'siyah. Qala لما قال الإيمان لغة التصديق مع الإقرار، وشرعا ما ذكره الشيخ وهو تعريف جامع مجمع عليه عند أهل السنة والجماعة. Hayo ni maelezo ambayo yanakusanya, ni maelezo ambayo yamewafikianwa na maulama wa ahlus sunnati wal jamaa kwamba al-imanu nutqun bil lisan, ni kutamka kwa ulimi, kutamka kama shahada mbili, watasbih kusema subhanallah, wadhikri na kumtaja Allah, wa qiraati alquran kusoma Quran. Qala ta'ala qulu amanna billah, semeni tumemwamini Allah. Ndio nutqun bil lisan, kutamka kwa ulimi. Halafu i'tiqadun bil janan, wa i'tiqadun bil janan, na kuitakidi kwa moyo, yani iqraruhu bil ubudiyya والتوحيد لله عز وجل والإخلاص له, kukiri mtu moyoni mwake upweke wa Allah subhanahu wa ta'ala, na kwamba Allah ndiye mwenye kuabudiwa peke yake, kumtakasia ibada, kuchukia ushirikina na ukafiri na maasiya. Yote nini itikadi moyoni. Yakul kullu hadhihi min imani alqalbi wa aqidatihi. ويدخل أيضا في ذلك الإيمان بالمغيبات, kuamini vitu vyenye kujificha, malaika, pepo, moto, vile vile kuamini qadar. Yote hii ni i'tiqadun bil janan, kuitakidi moyoni. Wa amalun bil jawarih wal arkan, na kufanya amal kwa viungo. Al jawarih wal arkan hiya al a'dha'u, wa amalu at-ta'at dakhilun fil iman. Hii kufanya taa hii inaingia katika iman. Qala wa amalu at-ta'ati dakhilun fil iman kama fi hadithi Abi Hurairah anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala al-iman bid'un wa sab'una shu'bah fa'alaha qawlu la ilaha illa Allah wa adnaha imatatu al-adha 'ani at-tariq. Imani ni sehemu zaidi ya 70. Sehemu ya juu katika hizo ni kusema la ilaha illa Allah, na ya chini katika hizo ni kuondosha uchafu katika njia. Rawahu Muslim. Qala fasamma imatata al-adha imanan, Mtume ameita kuondosha uchafu pia ni imani. Kwa hiyo al-amalu bil jawarih wal arkan ni katika imani, kufanya amal kwa viungo vyako ni katika imani. Wayazidu bitaa wa yanqusu bil ma'siya, imani inazidi kwa kufanya taa na inapungua kwa kufanya maasi. Kila unapofanya taa ndipo imani yako inapozidi, kila unapofanya maasi ndiyo imani yako inapopungua.
Anayefanya maasi ni kwamba anamwasi Allah, anamtii shetani, kwa hiyo imani yake inakuwa inapungua. Na anayefanya taa ni kwamba anamtii Allah na kumwasi shetani, imani yake inazidi. Qala wat-ta'a wa hiya fi'lu ma amara Allahu azza wa jalla wa tarku ma naha anhu wa yanqusu bi fi'li al-ma'siyah. Imani inapungua kwa kufanya maasiya, wa hiya irtikabu ma naha Allahu anhu an fi'lihi au tarku ma naha Allahu an tarkihi au at-taqsiru fihi. Maasiya ni kufanya mambo aliyoyakataza Allah subhanahu wa ta'ala kuyafanya, au kuacha mambo ambayo Allah amekataza kuyawacha, au kufanya taksir na uzembe, kama yatalaabu bisala wa yaksuru fi wa yuqassiru fi adaiha, anayecheza cheza katika swala, ibada hii ya sala, au anafanya uzembe katika utekelezaji wa sala, huyu ni kwamba imani yake inapungua. يقول الشيخ فائدة: قال ابن أبي العز الحنفي في شرح العقيدة الطحاوية: اختلف الناس فيما يقع عليه اسم الإيمان اختلافا كثيرا. Watu wametofautiana kwa lile jambo ambalo huingia kwake jina la iman, wametofautiana tofauti nyingi. Ikhtalafa an-nasu fima yaqa'u fihi ismu al-iman, watu wametofautiana katika jambo ambalo huingia jina la iman, wametofautiana tofauti nyingi. Fadhahaba Malikun والشافعي وأحمد والأوزاعي وإسحاق بن راهويه وسائر أهل الحديث وأهل المدينة رحمهم الله وأهل الظاهر وجماعة من المتكلمين إلى أنه تصديق بالجنان وإقرار باللسان وعمل بالأركان. Hao wote hao maulama wamekwenda kwamba imani ni kusadiki kwa moyo na kukiri kwa ulimi na kufanya amal kwa viungo, wa amalun bil arkan, na kufanya amal kwa viungo. Hii inaingia jina la iman katika haya yote, kama alivyosema Sheikh Al-Usabi katika taarifu hii ya nyuma hapa. Wadhahaba kathirun min ashabina يقول وهذا هو معتقد أهل السنة والجماعة إلى ما ذكره الطحاوي أنه الإقرار باللسان والتصديق بالجنان. Wengi katika wafuasi wetu wa Ahli Sunna wal Jamaa wamekwenda hivi alivyotaja al-Imam at-Tahawi katika al-Aqida at-Tahawiyya kwamba iman ni kukiri kwa ulimi na kusadiki moyoni. Wa minhum man yaqulu inna al-iqrara bil-lisan ruknun zaidun laysa biaslihi. Kuna katika maulama wanaosema kwamba iman ni kukiri, hii kukiri kwa ulimi ni nguzo ya ziada, sio ya asili. Inna al-iqrara bil-lisan, hii kukiri kwa ulimi na kutamka kwa ulimi, hii ni nguzo ya ziada, laysa biasliyin, sio ya msingi. Wa ila hadha dhahaba Abu Mansur al-Maturidiyya wa yurwa an Abi Hanifa. Kwa hii kauli hii ndio amekwenda nayo Abu Mansur al-Maturidi. Hii ni moja katika vikundi vilivyopotea, inaitwa al-Maturidiyya. Ni moja katika vikundi vilivyopotea, wananasibishwa na huyu Abu Mansur al-Maturidi, ndio wanaosema hivyo kwamba hii kukiri, kutamka kwa ulimi na kukiri kwa ulimi ni nguzo ya ziada. Lakini Ahlus Sunna wal Jamaa wasema sio nguzo ya ziada, hii ni katika nguzo na katika maelezo ya imani kwa Ahlus Sunna wal Jamaa, kutamka kwa ulimi na kukiri moyoni na kufanya amal kwa viungo ndiyo imani, kwamba amal inaingia fi musamma al-iman. وذهب الكرامية إلى أن الإيمان هو الإقرار باللسان فقط. الكرامية pia ni katika vikundi hivi vilivyopotea, wanasibishwa na huyu Muhammad Karram. Hii pia ni katika vikundi vilivyopotea vinasema kwamba imani ni kukiri kwa ulimi tu, imani ni kukiri kwa ulimi tu wa basi. Ukishakiri kwa ulimi wewe imani yako ni kamili. Kuna Jahamia wao wanasema hivyo hivyo, ukishakiri kwa ulimi basi wewe ni imani yako ni kamili kama imani ya Jibril na Abu Bakar, bila sala, bila zaka, bila saum, bila amali yote njema.
Unaona, Murji'a pia katika kauli hii almurji'a, umeelewa eh? Murji'a wanasema hivi hivi kwamba imani ukishakiri kwa ulimi tu basi, haina haja kusali, haina haja kufunga, wakati aya za Allah na hadithi zinawarudi Aya na hadithi zinawarudi. Allah anasema innal ladhina amanu wa amilu salihat kanat lahum jannatul firdausi nuzula, wale walioamini wakafanya amali njema. Unaona, haitoshi imani peke yake, lazima amali njema. Hasa Murjia wanasema imani peke yake inatosha, hata usiposali, hata usipofunga, wewe imani yako ni kamili tu. La, sio hivyo eh? Kwa Ahlus Sunna wal Jamaa al-amal min musamma al-iman, lazima amal, lazima amali njema, ndipo imani yako itakamilika na kuzidi kila unapofanya amali njema, na kila usipofanya ukaasi, imani inapungua. Hii ndiyo itikadi ya Ahli Sunna wal Jamaa. Anasema Sheikh rahimahullah, falmunafiquna indahum mu'minun kamilul iman. Hawa wanaosema kwamba hawa Kurramia na Murjia wanaosema iman ni kukiri kwa ulimi tu, ni kwamba wanafiki kwao ni waumini tena waliokamili imani zao. Wanafiki kwa hawa ni waumini na ni kamilul iman, imani yao ni kamili wanafiki. Walakinnahum yaqulun biannahum yastahiquna alwa'ida alladhi aw'adahum Allahu bihi, lakini wanafiki hao wanastahiki makamio ya adhabu ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameyakamia kwa hao wanafiki. Wa qawluhum dhahirul fasad, kauli yao hii ni dhahir ufisadi wake, sio sahihi, sio sahihi kwamba wanafiki ni waumini, si sahihi, sababu wanafiki nyoyo zao hawana imani, nyoyo zao ni makafiri. Wanasali, wanafunga kwa dhahir, lakini nyoyoni ni makafiri, wanafiki. Unanielewa? Kwa hiyo sio kweli kwamba wanafiki ni waumini kamilul iman kama wanavyodai hawa Kurramia na Murjia. Wa dhahaba al-Jahm ibn Safwan wa Abu al-Hasan as-Salihi ahadu ru'asai al-Qadariyah ila anna al-iman huwa al-ma'rifatu bil-qalbi. Al-Jahm ibn Safwan huu ndo ana kundi lake linaitwa Al-Jahmiyya, na huyu Abu al-Hasan as-Salihi ahadu ru'asai al-Qadariyya, mmoja katika wakubwa wa Qadaria wanaopinga qadar, makadirio ya Allah. Hawa wanaitwa Qadaria kwa sababu ni nufatul qadar, wanapinga qadar kwamba Allah amekadiria kila jambo. Kuamini qadar ni katika nguzo za imani sita, wal imanu bil qadar, kwamba Allah amekadiria kila linalotokea la kheri na la shari. Kuamini hivyo ni katika nguzo za imani sita. Hawa wanapinga jambo hilo la qadar, wakati Allah anathibitisha katika Qur'ani, inna kulla shay'in khalaqnahu biqadar, sisi kila kitu tumekiumba kwa makadirio. Hawa wanapinga qadar. Hawa wanaitwa nini? Alqadariya. Hawa nao wanasema hivi hivi kwamba iman ni kujua tu moyoni, basi ni kujua tu kwa moyoni kwamba kuna Allah, kuna pepo, kuna moto, bila kufanya lolote katika amali. Unaelewa? Jahmiya ashabu Jahm Safwan na hawa alqadariya ashabu Abil Hasan as-Salihi wana itikadi hiyo. Wa hadha alqawlu adhharu fasadan mimma qablahu, kauli hii nayo ni dhahir ufisadi wake kuliko hiyo ya nyuma yake. Qala fa inna lazimahu anna fir'auna wa qaumahu kanu mu'minin, lazim ya itikadi hii yao chafu ni kwamba Firaun na jamaa zake wote nao walikuwa ni waumini. Fa innahum arafu sidqa Musa wa Haruna alayhim as-salatu wassalam, sababu wao walijua ukweli wa Nabii Musa na Harun alayhim as-salatu wassalam, walijua. Walam yu'minu bihima, na hawajawaamini, lakini si walijua. Na hawa taarifu yao ya iman al-ma'rifatu bilqalbi, ni kujua moyoni. Firaun alijua kwamba Nabii Musa ni mtume wa kweli, si ndio? Harun kadhalik alayhi salatu wasalam. Lakini je, waliwaamini? Hawakuamini. Sasa kwa hawa wenye itikadi ya kwamba iman ni kujua moyoni, Firauna pia ni muumini. Umeelewa?
Jeshi lake, jeshi la Firaun pia ni waumini kwa kauli hii yao hawa. Walihadha qala Musa li Firaun laqad alimta ma anzala haulai illa rabbu samawati wal ardi basair. Umeshajua kwamba Allah hakuteremsha hawa, aliyeteremsha ambaye hakuteremsha hawa isipokuwa ni Mola wa mbingu na ardhi. Ndiye aliyeteremsha vitu vyote hivi, vitabu vyake, mitume wake ni yeye Allah. Umeshajua hivyo wewe Firaun. Kwa Firaun alijua kwamba Nabii Musa ni mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala, lakini hakumwamini. Sasa kwa taarifu ya hawa, Firaun pia ni mu'min, maana alijua moyoni mwake kwamba Nabii Musa ni mtume wa kweli. Umenielewa vizuri? Waqala ta'ala wajahadu biha wastaiqanatha anfusuhum dhulman wa uluwa fanzur kaifa kana aqibatul mufsidin. Wajahadu biha, walipinga, lakini wastaiqanatha anfusuhum, nyoyo zao nafsi zao zikaamini, wakapinga dhulman wa uluwa, kwa dhulma na kwa kujifanya wakubwa. Fandhur kaifa kana aqibatu almufsidin, angalia jinsi ilivyokuwa mwisho wa hao wafisadi. Wa ahlul kitabi kanu ya'rifuna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam kama ya'rifuna abna'ahum. Ahlul kitab, Mayahudi na Masara, walikuwa wakimjua Mtume sallam kama wanavyojua watoto wao. Sasa ni waumini hawa? Hawa hawajakuwa waumini. Qala walam yakunu mu'minina bihi, walimjua lakini hawakuwa wakimwamini. Bal kafirina bihi muanidina lahu, bali walikuwa wakimkufuru na wakimfanyia inadi. Hawa ahlul kitab walimjua. Sasa kama kujua tu mtu anakuwa mumin, hawa pia wangekuwa ni Waislamu na ni waumini, waelewa eh? Lakini hawajakuwa waumini kwa sababu walimkufuru Mtume SAW sallam, kuonesha kwamba imani ni kutamka kwa ulimi na kuitakidi moyoni, sio nafsi ya kujua tu, kuitakidi moyoni na kufanya amal kwa viungo. Wakadhalika Abu Talib indahu yakunu mu'minan, vile vile huyo Abu Talib kwa huyu Jahm bin Safwan na huyu Abul Hasan as-Salihi ahad ruusi al-Qadariyya, pia Abu Talib huyu ami yake Mtume pia alikuwa ni mu'min. Fa innahu qala, kwani alisema walaqad alimtu bi anna dina Muhammadin min khairi adyani albariyati dina laula almalamatu au hadhari masabbatan lawajadtani samhan bidhaka mubina. Hizi ni abiyati za Abu Talib, huyu ami yake Mtume sallam, ambaye alijaribu, Mtume sallam alijaribu kumwambia asilimu mwisho wa uhai wake, pia akajaribu kumwambia asilimu ili asalimike na moto, lakini kwa sababu wale wakubwa ruasa wa Makuraish pale walikuwapo, akakataa kusilimu. Sasa huyu alisema hivi, nilijua, walaqad alimtu, mimi nilijua hakika, bi anna dina Muhammadin min khairi adyani albariyati dina, kwamba dini hii ya Muhammad ndiyo dini bora kuliko dini zote, nilijua hivyo. Lau silawama au kuogopa kutukana na Makuraish, la wajadtani samhan bidhaka mubina, ungenikuta mimi ni mwepesi kuiamini dini hii hali ya kuwa ni mwenye kubainisha, lakini kwa kuogopa kutukanwa na kulaumiwa na Makuraish sikusilimu. Maneno ya Abu Talib. Sasa huyu alijua kwamba Muhammad ni mtume wa haki na dini yake ndiyo bora. Sasa huyu alikuwa ni muumini? La, manielewa. Lakini kwa kauli ya hawa na itikadi ya hawa ni kwamba huyu Abu Talib pia amekufa ni muumini sababu alijua. Sasa Uislamu, imani si kujua kwa Ahlusunna wal Jamaa, ni kuitakidi moyoni na kutamka kwa ulimi na kufanya amal kwa vitendo, ndiyo iman kwa ahli sunnati wal jamaa. Qala bal iblisu yakunu inda aljahmi mu'minan kamila aliman, bali hata Iblis pia atakuwa kwa huyu Jahm bin Safwan ni mu'min tena mkamilifu wa imani huyu Iblis. Fa innahu lam yajhal rabbahu, sababu Iblis hakuwa kwamba si kwamba hamjui Mola wake, bal huwa arifun bihi, bali anamjua Mola wake Iblis. Qala rabbi faanzirni ila yaumi yub'athun, Iblisi anamwambia Allah subhanahu wa ta'ala, e Mola wangu, nisubirishe mimi mpaka siku watu watakapofufuliwa, usiniadhibu wala usinifishe mpaka siku watakapofufuliwa watu, ndio sasa unifishe. Ushaona hila za Iblisi, eh? Eti anamfanyia hila Allah muumbaji wa kila kitu, aliyemuumba yeye pia amfanyia hila kwamba mimi usinifishe mpaka siku watakapofufuliwa watu. Sasa kuna kufa tena hapo, kwa sababu watu washafufuliwa. Hamjafahamu? Iblis anafanya ujanja, anamfanyia ujanja Allah kwamba yeye asifishwe mpaka siku watu watakapofufuliwa. Sasa itakuwa ashafufuliwa, amefishwa wapi hapo? Umeelewa? Pia Iblisi anakiri, qala rabbi bima aghwaytani, akasema Iblis, e Mola wangu. Unaona, anakiri, anajua hapa kwamba Allah ndiye Mola wa kila kitu. Qala rabbi bima aghwaytani, kwa vile umenipoteza mimi nitawapoteza waja wako wote. Rabbi, unaona anamuita Allah Rabbi. Qala fabi'izzatika la ughwiyannahum ajma'in. Iblisi anasema kwa utukufu wako mimi nitawapoteza hawa wote. Sasa Iblis anajua kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ndiye Mola wa kila kitu. Sasa pia Iblis basi itakuwa ni muumini kwa hawa kina Jahm bin Safwan na hawa kina Qadaria. Sawa sawa, eh? Kuonesha upotevu wa hawa Jahamia na Qadaria na hawa Kurramia na wengineo ambao taarifu zao ziko kinyume na taarifu ya Ahlusunna wal Jamaa ya iman. Qala wal kufru inda al-jahmi huwa al-jahlu birabbi ta'ala. Ukafiri kwa Jahm Safwan ni kutomjua Allah mtukufu, ndio ukafiri kwa Jahm Safwan. Wal kufru inda al-jahmi huwa al-jahlu birabbi ta'ala. Ukafiri kwa huu Jahm Safwan ni kutomjua Allah mtukufu. Wala ahada ajhala minhu birabbihi, hakuna yoyote kwamba hamjui sana Allah Mola wake, hakuna. Fa innahu ja'alahu alwujud almutlaqa wa salaba anhu jami'a sifatihi, hakuna yote ambaye hamjui Allah subhanahu wa ta'ala kuliko huyu Jahm Safwan. Wala ahada ajhala minhu birabbihi, hakuna yoyote ambaye hamjui sana Mola wake kuliko huyu Jahm. Kwa nini? Qala fa innahu ja'alahu alwujud almutlaq, huyu Jahm Safwan amemjalia Allah ni wujudul mutlaq, ni kupatikana, ni nafsi ya kupatikana. Wasalaba anhu jamia sifatihi, akamuondoshia sifa zake zote. Jahm Safwan asema Allah ni rahim lakini hana rahma, hana huruma. Allah ni mjuzi lakini hana ilmu. Yani sifa zote za Allah hao wanazikanusha Jahamia, eh? Wafuasi wa huyu Jahm Safwan hawakubali hata sifa moja ya Allah. Umeelewa? Hana sifa ya uwezo, hana sifa ya huruma, hana sifa ya ujuzi. Hawa Jahamia wanamkanushia Allah sifa zake zote. Ndio bedui mmoja alipohudhuria katika majlis ya Jahm Safwan akamsikia asema hivyo, Allah hana ujuzi, Allah hana uwezo, Allah hana rahma, Allah hana chochote. Akamwangalia mpaka alipomaliza ile majlisi yake, akasimama yule bedui akasema, ala inna jahman kafirun qad bana kufruhu wa man qala yawman qawla jahmin faqad kafar. Fahamuni kwamba huyu Jahm huyu amekufuru na ukafiri wake umebainika, na anayesema kama itikadi hii ya Jahm huyu pia amekufuru. Bedui tu kenda pale akasikiliza, mbona wewe sema hivi huyu? Allah hana uwezo, Allah si muwezo, Allah si mjuzi, Allah anakanusha sifa zote. Akawaambia wale wafuasi, ala inna jahman kafirun qad bana kufruhu, huyu Jahm huyu amekufuru, ukafiri wake umebainika. Wa man qala yawman qawla jahmin faqad kafar. Halafu akaendelea maneno mengi. Utasema vipi kwamba mtu ni rauf lakini hana upole, mtu ni alim lakini hana ilmu, mtu ni mwezi lakini hana uwezo? Asema utasema vipi maneno hayo yaingia akilini? Si mwanifahamu? Kwa hiyo Jahamia wanakataa sifa zote za Allah subhanahu wa ta'ala. Wala jahala akbara min hadha, hakuna ujinga mkubwa kuliko huu.
Fayakunu kafiran bishahadatihi ala nafsihi, huyu Jahm anakuwa ni kafiri kwa shahada yake mwenyewe. Mwenyewe anajishuhudia kwamba ni kafiri. Utasemaje kwamba Allah simuweza? Hivi viumbe vyote alivyoviumba bado simuweza tu. Ushaona ukafiri wake huyo Jahm bin Safwan. Qala wa baina hadhihi almadhahibi madhahibu ukhar bitafasila wa quyud a'radtu an dhikriha ikhtisaran. Baina madhahibu hizi kuna madhahibu nyingine, kwa tafasil na quyud na masharti. Asema a'radtu an dhikriha, nimepuuza kutaja madhehebu nyingine, ikhtisaran, kwa kufupisha. Intaha kalamu Ibn Abil Izz al-Hanafi. Haya ni maneno ya Ibn Abil Izz al-Hanafi katika al-Aqida al-Wasitiyya. Qultu wal imanu inda al-Ash'ira huwa at-tasdiq. Sasa ni Ash'ira, moja katika vikundi vilivyopotea Ash'ira. Wao imani kwa Ash'ira ni kusadiki tu bas, kama fi Fath al-Majid bab alam tara ila alladhina yaz'umuna annahum amanu bima unzila ilaik. Huu ni mlango. Je, waonaje wale wanaodai kwamba wameamini kilichoteremshwa kwako? Sasa kusadiki tu hakutoshi, si imani hiyo. Waamini tu, wamsadiki mtume wala humfuati, itatosha hiyo? Huswali, hufanyi sunna yoyote, wamsadiki tu mtume, hiyo si imani hiyo. Yakulu Sheikh mwisho, qultu wala shakka anna alhaqa huwa qawlu ahli sunnati wal jamaa. Hapana shaka kwamba haki ni hii kauli ya ahli sunnati wal jamaa, wa huwa anna al-imana nutqun bil lisan. Kauli yenyewe ya haki ni kwamba iman ni kutamka kwa ulimi, wa i'tiqadun bil janan, na kuitakidi kwa moyo, wa amalun bil jawarih wal arkan, na kufanya amal kwa viungo, sala, zaka, haji unazifanya kwa viungo vyako. Wayazidu bitaa wa yanqusu bil ma'siya, na imani inazidi kwa kufanya taa na inapungua kwa kufanya maasi. Hii ndiyo taarifu sahihi ya ahli sunnati wal jamaa ya iman. Ama hivi vikundi vilivyopotea vyote, taarifu zao na maelezo yao ya iman ni batil, sio haki. Tumefahamu eh? Ja'alana Allah wa iyyakum min ahli sunnah المعتقدين بهذا الإيمان الصحيح، والله أعلم، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.